Ni muda mwingine tena ambao nimepata kibali mbele za Mungu kuweza kuzungumza machache kwa saa hii. Swali langu juu ya serikali. Je, nia yenu hasa ni nini kwa kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile gerezani? Je, mnataka kufuta uzao wake chini ya jua? Ndio nia yenu? Kwamba mmemuua mtoto, yeye mwenyewe mmemfunga gerezani na mnamtafuta mke wake ili mpate kumuua vile vile. Nia yenu hasa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kizazi chake kinafutika chini ya jua kabisa. Lakini ijulikane kwamba yeye ni zaidi ya kizazi chake, kwa sababu yeye ni mwenye haki. Kama ambavyo hamwezi kuifuta haki chini ya jua, ndivyo hamwezi kufuta uzao wake chini ya jua, kwa sababu haki itasimama. Na amezaa wenye haki wengi kuliko mnavyodhania. Amewazaa wenye haki wengi, hamwezi mkamfuta kwa namna iwayo yoyote ile. Kwa sababu ya akili zenu zilivyo finyu, mnaona mmeua mtoto, yeye mnamfunga gerezani. Tena mnapomfunga gerezani hapo miaka 3 sijui na wiki ngapi hizo, mmeshaandaa kesi chungu nzima kwamba akitoka tunamrudisha kule kule, akitoka tunamrudisha kule kule, akitoka tunamrudi, unabambika kesi nyingine, anarudi kule kule, kwamba manake mmemfunga kama jambazi ambaye hata hahitaji katika kesi yake kuhukumiwa kwa kutoa faini. Maana jambazi mmemshtaki kama jambazi, mmemhukumu kama jambazi ambaye hapaswi kurudi uraiani, kukaa na jamii, ni mtu asiyefaa, kitu ambacho sio kweli. Na sasa mmehakikisha mmeua mtoto, yeye mmemweka gerezani na mtaendelea kumbambikia kesi hata akimaliza kifungo mtakuwa mnaendelea kubambika zingine, mradi kwamba ataendelea kukaa huko mpaka kufa kwake. Mkiona anakawia kufa, mtamuua kama mlivyomuua mtoto wake. Na sasa mnamharasi mke wake kumtafuta ili kwamba naye mpate kumuua. Sasa swali ni, mnataka kufuta kizazi chake chini ya jua? Hamtakifuta kwa sababu ni uzao wa mwenye haki. Yule ni mzao wa mwenye haki. Ndio maana mwanae anaitwa Mbarikiwa, anaitwa Wokovu. Ye mwenyewe anaitwa Mbarikiwa. Amebarikiwa. Hakuna chochote ambacho mtaweza kukifanya. Sana sana mnajitafutia laana. Ni laana tu. Itawatafuna, itawatafuna mpaka basi. Hayo mambo mnayomfanyia, tufani inakuja, vimbunga vinakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yenu na itawafyekelea mbali na msivyotosheka. Basi mnafikiri kwamba labda kwa sababu mna majumba nchi za nje huko au mmejiwekea hazina. Someni Biblia, yule mtu aliyejiwekea hazina akasema sasa nitakula na kunywa. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, hujui kwamba usiku huu wanaitaka roho yako. Umejiwekea kana kwamba hutakufa na unafanya uovu kana kwamba hakuna wa kukugusa kabisa. Lakini nataka kuwahakikishia kwamba hamtafuta haki ya Mbarikiwa chini ya jua. Hamtafuta upendo wa Mungu ndani ya Mbarikiwa kwetu sisi chini ya jua. Hamtafuta kabisa. Ndio kwanza mtazidisha watu watakaokuwa wanatokana na yeye, hata huko mlikomfunga atatoka tu na alama. Watatoka wafungwa ambao wataachiwa huru watakaokuwa na roho yake. Na kwa sababu hiyo mimi naishia kuwahurumia tu, kwa sababu mmekuwa ni waovu kiasi ambacho kwa lugha ya Kiswahili wanasema sikio la kufa halisikii. Yaani hamsikii kitu kiwacho chochote. Maonyo yote mnayopewa mmeziba masikio, hamsikii kabisa. Na vile Mungu alivyonyamaza, mnaona kabisa hawezi kufanya kitu. Mnajidanganya na msijidanganye, msiendelee kujidanganya. Mungu atakaposhusha hiyo ghadhabu, atakaposhusha hiyo tufani ya ghadhabu yake, kikombe cha hasira juu yenu nyie mlio waovu, mtajuta, mtatubu kipindi kile. Atanyamaza kimya, utafikiri hayupo. Saizi simenyamaza, naye atanyamaza kimya, utafikiri hayupo. Mimi nawaambia kwamba kama hiyo ndio iliyokuwa kusudi lenu la kufuta kizazi chake chini ya jua, hamtafuta. Mtakuwa kama wale ambao walitaka kuifuta Israeli chini ya uso wa dunia.
Lakini someni huko kwenye Kumbukumbu muone Mungu alifanya nini. Israeli ipo mpaka leo, haikufutika na haitakaa ifutike. Hiyo iwe mfano kwenu juu ya Mbarikiwa Mwakipesile. Watoto aliowazaa ni wengi, ni wengi, huwezi ukafuta wote. Ile roho ya Mbarikiwa itaendelea, na kama mnafikiri mtatuhuzunisha, hamwezi kutuhuzunisha kwa lolote. Hata mtamtesa, mnazidi kumtesa, mnachekelea majumbani kwenu, mnalala vitandani kwenu, mkijua kwamba labda mkimwachia huru atagombea uchaguzi, mtashindwa kwenye uchaguzi wa Mbeya, ili mpate kueneza hayo ma DPUD yenu huko na kujenga misikiti Mbeya, mkijua kwamba mtafaulu. Hamtakaa mfaulu, hamtakaa mfaulu. Ole wenu waovu, ole wenu waovu! Na mnakaa mnatishia watu, mmefanya nyuso zenu kuwa kama magumegume, lakini Mungu anasema nitafanya kipaji cha nyuso zenu kuwa kigumu kama almasi juu ya nyuso zao hao waovu. Na kwa sababu hiyo hamwezi kutishia mtu awaye yote. Tena tunasema kabisa, mwachieni, hana kosa, hana kosa liwa lolote. Hamna hata nyuso za aibu kwenda kumhukumu mtu ambaye hajakosea, alafu mnajifariji, mnajichekesha. Kabla hamjamaliza kukenua meno, Mungu atakuwa ameisha waaibisha. Amen.